Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi jina langu naitwa Abdul, natoka Radio Bombolulu. Ningependelea leo kujua kidogo kuhusu ino dini yetu ya Kiislamu.
Naam.
Mambo ya madrasa, unaweza kama mwalimu wewe unapitia changamoto gani katika kufundisha ndugu zetu madrasa?
Kusema kweli, alhamdulillahi rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ni kumpatia Mwenyezi Mungu shukrani zote. Maadamu bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kufanya kazi yote. Na bila hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituletea hii ilmu kuwa ndio muongozo. Na hii ilmu ndio itatusaidia kesho katika maisha yetu ya akhera, ambao ndio mustakabali yetu kesho, ambao ndio muhimu katika watoto wetu na katika jamii na katika watu wote kwa jumla. Lakini leo hii ndugu zanguni, hao maalimu wa madarasa ndio wameanza mwanzo kuwekwa chini na ndio wamedumishwa, wamewekwa katika hali yao ya chini kabisa, hakuna msaada wanapewa. Watoto wanaweza kaa miezi miwili hawajalipa mshahara, hawajalipa hata pesa ya mwezi. Inabidi mwalimu anamwacha mtoto asimfukuze aendelee na kusoma madarasa. Sasa pale inabidi sisi tunakuwa na ile kidogo huruma, tunamwacha mtoto asome, maana ile ni ilmu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia katika hadithi yake sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man alisema khairukum, bora wenu, man allama alquran, man taallama alqurana wa allamahu, basi mbora wenu ni yule ambaye ataisoma Qur'ani na akaifundisha. Lakini ndugu zetu, utaona sahihi hawa ndugu zetu wamekuwa wengine wameijua elimu na wamesoma Qur'ani, lakini hawawezi kufundisha ndugu zao ambao wengine wako maskani wamekaa, wengine wako sehemu katika hoteli wanakula chakula. Mtu hawezi kupeleka neno la Mwenyezi Mungu, anaona pengine akienda pale atafedheheka kama watu watamdharau, lakini Allah anatuambia fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun, kumbusha, bado ukikumbusha unafaa waumini. Lakini ndugu zangu Waislamu, leo imekuwa kukumbusha, mtu anaongea mambo ambayo hayasaidii katika elimu, anaongea mambo yake mwenyewe kwa mijala ya nafsi yake, kwa kupendelea upande wake mwenyewe. Anasema kitu fulani anataka kuwa ni halali, kwa hivyo yeye anakula miraa na ni shekhe, atasema kuwa miraa ni halali, ama anavuta sigara anakuambia sigara ni halali, ama anaweza kutumia uraibu fulani anakuambia uraibu ni halali. Lakini kusema kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani yake Al-Qur'ani Al-Karim, amesema la taqrabu salatu wa antum sukara, anasema msikaribie swala hata katika huo msikiti kama wewe umelewa, hata taalamu ma taqulun, mpaka wewe unajua lile ambacho utakuwa unasema ukiwa katika swala, ndugu zanguni. Lakini leo hii angalie, sisi dini tunaichezea, na Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa wamal hayata dunya illa mataul ghurur, wala haikuwa maisha ya dunia illa ni starehe ya urongo na udanganyifu. Lakini ukiangalia sasa watoto wetu wanapata changamoto zaidi ambazo ziko kwetu sisi. Ukiangalia mtoto anapoenda skuli, sisi wanapoenda madrasa, anaenda madrasa tofauti, anakuja madrasa bagi limekatika, vitabu vimekatika katika, eh? Anakuja madrasa, anakuja saa ingine, anakuja yani anamuonesha mwalimu madharau, unamwambia soma hivi, anasoma hii, anasoma lugha nyingine, unamwambia soma hivi, anasoma hivi lugha nyingine, mpaka inakuwa sasa wewe unakuwa na ile hasira. Lakini kuchapa watoto sisi hatuwachapi, tuliacha mambo kuchapa watoto. Sasa tunafundisha watoto ilmu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, tafuteni ilmu hata kama iko upande wa nchi ya China. Hata kama ilmu iko China, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tuitafute. Lakini sisi tumekuwa ilmu ndio inatutafuta sisi, ambapo sisi ilikuwa yafaa tuitafute sisi ilmu, tujue Qur'ani inatuambia nini na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zake inatuambia nini. Kwa hivyo ndugu zangu, tumepatia maisha mingi sana, tumepitia changamoto mingi sana kwa watoto wetu, lakini alhamdulillah wengine wanahifadhi Qur'ani, wengine wamemaliza, tunashukuru kwa uwezo wa Allah. Eh? Ni changamoto sana, lakini alhamdulillah pia wako walimu wetu wengine wanapata shida sana. Kuna wengine hajalipwa mishahara miezi 6, kuna wengine hajalipwa mishahara miezi 3, wengine miezi 2. Mwingine mtoto analipiwa skuli karibia 100,000, imagine. Alafu wewe hapa madarasa shilingi 5,000 tu anashindwa kulipa, 5,000 only. He can't pay only 5,000, imagine. For madrasa.
Kwa nini wazazi wanafanya hivyo?
Yani ni kama anadharau hiyo dini. Ndugu yangu anadharau ile, anaona dini si muhimu kuliko, yani skuli ndo muhimu. Mambo ya dunia, yani kushughulika na dunia, mambo ya dunia. Anasema mtoto wangu nataka asome afikie elimu kubwa zaidi, lakini hajui kama ile elimu ya akhira ndo akifika paka kabisa iwe kabisa yeye amepasi amepata hitimu kabisa elimu ya akhira, hiyo ndo bora katika maisha yake kesho, na yeye pia atafundisha ndugu zake Waislamu na atapata ndio itakuwa sababu ya kupata janna subhanahu wa ta'ala, anapotuambia Mtume sallam. Kama unasema mwenye kuijua Qur'an lazima amfundishe ndugu yake Muislamu, sio Umejua ilmu na umekaa pale tu unakalia Qur'an, umekaa. Hata kama unajua aya moja aya mbili, mfundishe ndugu yako. Hata kama unajua Suratul Fatiha peke yake, mfundishe Suratul Fatiha. Hiyo ni muhimu sana. Na ndugu zangu, nataka kukumbusha kitu kimoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama Qur'ani yote huwezi kuisoma usiku, tunaitafuta Lailatul Qadr katika masiku 10 yamebaki ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atusaidie tuimalize sote Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja. Unaona ndugu yangu, inatakikana usiku ndugu yangu Muislamu usome Kul huwallahu tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukisoma Kul huwallahu tatu ni kama umesoma Qur'ani nzima
Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yeah, Qur'ani tatu, hata kabla, hata kama si mwezi wa Ramadhani, siku za kawaida tukisoma Kul huwallahu tatu umesoma Qur'ani yote tatu, Qur'ani nzima, sorry.
Zinaweza kusaidiana nini? Zinaweza kusaidiana nini hizo aya unaposoma?
Usiku kabla hujalala, uko katika kitanda chako umekaa unanyorosha miguu kabla hujalala, weka mikono namna hii pamoja.
Aha.
Ukishaweka mikono namna hii pamoja, soma Suratul Fatiha. Ukishasoma Suratul Fatiha, soma Kul huwallahu. Ukishasoma Kul huwallahu mara tatu, kama unajua Kul huwallahu bin nas pia unaweza kusoma Kul huwallahu bil falaq pia unaweza kusoma mara tatu tatu. Alafu unapuliza mkono wako mara tatu. Ukishapuliza mkono wako mara tatu, unakuja unapaka namna hii, unapaka hivi, unapaka namna hii.
Aha. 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 Inasaidia na nini? Inakuwa kama kinga kwa mwili ama nini?
Hiyo ni kinga kubwa, na unasoma na Ayatul Kursi. Kama unajua Ayatul Kursi unaisoma hiyo. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Aha. Mm.
Tukishamaliza kusoma hiyo, sasa unaweza kuleta dua ya kulala, Allahumma biismika amutu wa ahya.
Aha. Mm.
Ukishasema hivyo unalala ndugu yangu.
Eh. Ah. Ah.
Ukishalala unatoa shahada, unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Aha. Ah.
Unageuka kibla, kama kitanda chako kiko kibla unaelekea kibla, kama kiko kibla pia utalala vile unavyopenda kulala, lakini muhimu uangalie kibla, kitanda chako kiwe kinaangalia kibla.
Ah. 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 Ah.
Alafu ukishalala,
Mm. Mm.
hakuna usiku kitu chochote ala ndoto mbaya utasikia mpaka itafika saa 10 ya usiku ama saa 11, kuna kitu kitakuamsha ndugu yangu Muislamu, na ni swala hiyo.
Ah. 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 Ah.
Hiyo ni Mwenyezi Mungu ametuma malaika wake wa kuamshe uende kwa kuswali alfajiri.
Ah.
Lakini swala alfajiri mimi naona watu wengi sana wanaipita, na hiyo swala ndo swala yenye kutoa riziki.
Ah. Ah.
Ndugu yangu Muislamu, usikose swala alfajiri.
Ah.
Swala alfajiri ndo swala ambao unaambiwa ndo swala muhimu sana.
Ah. Ah.
Hakuna swala kama hiyo swala alfajiri.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kuswali salatul fajri ile kalbia yake raka mbili tu, sunna yake uswali, wacha swala yenyewe, sunna yake ukiswali raka mbili ni bora kuliko vitu vyote duniani na akhera.
Ah. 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 Ah.
Yani ni bora kuliko vitu vilivyo hapa duniani vyote. Ndugu yangu Muislamu, ukiswali sunna ya salatul fajri raka mbili kabla salatul fajri haijakuja, haijafika, wakati wa sala haijafika, uswali raka mbili, unaambiwa hiyo sunna ni bora sana kuliko vitu vyote vilivyo katika hii dunia.
Mm. Ah. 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 Mm.
Angalia ndugu yangu, salatul fajr vile ni muhimu. Hiyo swala yenyewe ni muhimu vipi kama hiyo sunna yenyewe?
Mwe ina mm.
Swala ina thawabu ngapi ndugu yangu Muislamu?
Ngapi kweli.
Lakini leo hii sisi tumesahau dunia, tumesahau akhira, tunaikimbilia dunia ndugu yangu.
Mm. Na unaonaje ndugu zetu wengine ambao wanataka kutumia hino dini kisiasa, kama kutumia mambo ya jihadi, wanasema hiyo kupigana watu jihadi, kuua watu ni haki Kiislamu. Unaonaje swala kama hili ndugu yangu? Kama wanafunzi wako wanapofundisha madrasa, unaweza waeleza nini kuhusu jambo kama hilo linapotokea, pengine mambo kama yanapopitia?
Hilo swala hii ndugu yangu Muislamu, hii kuhusu mambo ya jihadi ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia jihadi kuna masharti yake na sheria zake.
Mhm.
Kwanza jihadi si uingie mahali tu uchukue bomu rushe, unalipua watu, unaua watu wote, hiyo si jihadi.
Eh. Eh.
Wala kuchukua risasi na kumiminia watu tu wote ndani ya basi unaua watu, hiyo si jihadi ndugu yangu Muislamu.
Eh. Ni kweli hata mimi ninavyojua jana najua tofauti si sawa na hivyo.
Jihadi kwanza, sheria yake ya kwanza, mnakwenda mnapambana maaskari kwa maaskari, alafu sehemu hiyo haitakaniwi kuwe kwenye kuna mamama ama kuna watoto ama mamama wenye mamimba, mamama zetu hawa, watoto wadogo, wazee, haitakaniwi wapigwe mamama.
Eh. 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 Eh.
Hiyo ndio sheria ya jihadi.
Eh. Eh.
Kwanza tuangalie kuna jihada nafsi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia jihada nafsi. Sahihi ni jihadi nafsi. Jihadi nafsi ni kuipigania jihadi nafsi yako ndugu yangu, na kuacha hizi vitu maovu, vitu ambavyo tunatumia sasa.
Ni kweli.
Watoto wetu wameharibika na hizi vitu. Watu wanakula mugokaa, miraa, watu wanakula wanavuta bangi, watu wanavuta sijui, wengine wanavuta drugs.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Unaona, they taking drugs. Hizo vitu zote ni mbaya, ni haramu.
Ni kweli. Ni kweli.
Mwenyezi Mungu anatuambia, Mwenyezi Mungu anasema kitu chote cha kulewesha hicho chote ni haramu, kinabadilisha akili ni haramu, hata sigara ni haramu.
Ni kweli. Ni kweli.
Wacha hiyo unasema hiyo drug, sigara yenyewe ni haramu inasemekana.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Unaona ndugu zangu?
Ni kweli.
Kwa hivyo hawa watu wa siasa ambao wanajifanya kwa wanasema mambo ya jihad kwenda kuua ndugu zetu wa Kiislamu ama naua watu ambao hao Wakristo ni ndugu zetu.
Si ndio?
Wakristo ndugu zetu tena wa damu. Hatuwezi kuwaua sisi Wakristo, hao ni ndugu zetu ambao takana sisi tuwape nasaha.
Kabisa. Kuna kabisa.
Tuambie bana dini ya haki katika Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, inna dina inda Allah al-Islam. Dini iliyo mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu.
Kiislamu. Ni kweli.
Katika aya ya Qur'an Mungu amesema, Basi yule mwenye kukataa dini ya Kiislamu fahuwa min akhirati min al-khasirin, anasema basi huyo katika akhira yuko katika hasara.
Ni kweli. Ni kweli. Kweli.
Huyo fil akhirati min al-khasirin, katika akhira atakuwa mwenye kukasirika, maana yake umekataa dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu ameleta.
Kweli.
Na anaambia Qur'ani ni maneno ya Allah, kalamu Allah, lakini sisi tumekataa Qur'ani.
Ni kweli. Ni kweli.
Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika Qur'ani yake, anasema Allah anatuambia, sorry, anatuambia inna qaumi ittakhadha hadha qur'ana mahjura, yani sisi qaumi sisi hii Qur'ani tumeigura ndugu zanguni, yani tumechukua Qur'ani tumeweka kwa makabati.
Ni kweli.
Ikifika mwezi wa Ramadhani ndio tunajifanya sasa tunaswali, tunaingia misikitini. Si hivyo ndugu yangu, wewe ingia, udkhulu fi silmi kafa. Mwenyezi Mungu anakuambia sari'u ila al-maghfirati na udkhulu fi silmi kafa, ingia katika toa ya Mwenyezi Mungu kisawasawa. Si uingie mguu mmoja nje mguu mmoja ndani. Si unakuja msikitini ndo mnajaza Ramadhani, mnajaza misikiti siku ya Ramadhani. Ramadhani ikienda ndo msikiti pewe na Mwenyezi Mungu ndo for bye bye, ndo sasa msikitini bye bye.
Ni kwa nini lakini wanafanya hivyo ndugu zetu Waislamu?
Watu hawa ni kama mimi naona, yani ni kama mtu tuseme hapo mtu hakumwabudu Allah, mtu ameabudu Ramadhani. Hapo ni kama wewe umemshirikisha Allah, maanake wewe umekuja msikitini sababu ya Ramadhani, hukuja msikitini sababu ya Allah. Umekuja ili watu wakuone ni Ramadhani, kwa hivyo umefanya ria. Na Mtume anasema mtu akifanya ria katika swala yake hakuna malipo utalipo, itakuwa ni habaa manthura, itakuwa yote imeenda, ni kama vile mchanga ikichukuliwa na upepo vile.
Ni kweli.
Sasa itakuwa hakuna kitu umepata hapo. Unaona ndugu yangu?
Ni kweli. Na kwa mfano madrasa pengine ina umaskini fulani kupitia jamii, maana kuna jamii fulani huwa hazijiwezi pengine kiuwezo, pengine kuna watu ambao wanajitolea saa nyingine kusaidia hao ndugu zetu wa Kiislamu kwa vitabu, misahafu, pengine kuna wakati upata misaada fulani pengine.
Kwa hivyo misaada iko, lakini kuna watu wanatoa, lakini paka tuwafate tuwasumbue, lakini hakuna mtu anaweza kuja akasema basi hii nyinyi mko na shida gani, wakauliza, paka sisi tupeleke ripoti. Juzuu imepungua hapa, inabidi mimi ndo naenda mbio, naenda kwa familia yangu, lingine nachukua juzuu misahafu napeleka. Maanake sisi pata mtu nikiangalia mtu tuna pengine namsumbua, mtu mwingine ni tajiri lakini hataki kutoa kwa ile fi sabilillahi.
Ni kweli.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yote mwenye kutoa fi sabilillahi, kuipeleka dini Allah, shilingi yake moja, wacha shilingi, only one shilling utoe fi sabilillahi, Mwenyezi Mungu anakuambia atakujengea katika pepo janna yako. Yaani katika hiyo janna wewe utajengewa nyumba hapo.
Ni kweli.
Maanake wewe umejenga nyumba, umemsaidia kufanya kazi ya Allah. Unaona? Umesaidia labda kujenga msikiti, kujenga madarasa, hiyo yote ni nyumba ya Allah, nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo inasoma Qur'ani ndani yake. Na nawakumbusha Waislamu ndugu zangu kitu kimoja. Katika majumba yetu, Mtume katika hadithi yake amesema tusifanye majumba yetu kuwa ni makaburi. Kwa nini amesema namna hii? Maanake sehemu makaburini haifai kusomea Qur'ani, wala makaburini haifai kuswali. So hata Qur'ani unaweza soma kama unaenda makaburini, unaweza soma Qur'ani kama unaenda kuzuru maiti, kuzuru, kutolea dua ndugu zetu, unaona unaweza kusoma Qur'an.
Kuzika mtu.
Lakini pale nimesema haifai kuswali kwa kaburi isipokuwa swala janaiza ndio inafaa, swala ya maiti peke yake. Lakini swala za faradhi ni hazifai kuswali. Maanake majumba yetu tusomee Qur'ani ndani na tuswali katika nyumba zetu tunazolala, tuswali swala, tuswali swala za sunna, swala za tahajjud saa 5, kuna swala za saa 5 tuswalini hizo swala ndugu zetuni. Sawa, hakuna, sina mingi mimi ndio ndugu zangu ni Waislamu, lakini changamoto nyingi ambazo tunapata, wazazi ndio wanatusumbua ndugu zangu, sababu kutoa ile pesa ya mwisho mwezi inakuwa ni shida. Lakini angalia skuli mtu analipwa mwaka mzima, hiyo ni haki kweli ndugu yangu, mtu analipwa mwaka mzima skuli, lakini madarasa kulipa hata mwezi kwa mwezi pia anashindwa.
Hiyo si sawa kabisa.
Ala hiyo ni ilmu, anasoma ilmu.
Maanake kwa nini watu wengi wanadharau dini ya Mungu na wakati Mwenyezi Mungu anatakana awekwe mbele kuliko kila kitu katika dunia hii?
Sababu watu wameona maisha ya dunia ndio muhimu kuliko maisha ya akhira.
Eh, eh, eh,
Watu wanaona yaani ni kama shetani anawadanganya. Maanake shetani alimwambia Mwenyezi Mungu na akamwapia akasema yeye atapoteza watu.
mm, mm,
Akasema mpaka shetani aliapa akasema mimi nitawapoteza, nitawaendea mbele yao na nyuma yao na katikati yao, Nyuma yao na mbele yao na upande wao wa kulia na upande wa kushoto, shimali unaona, yaani alisema upande wote atatuzunguka.
mm, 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 mm. Kushoto. Eh, eh, ah, ah,
Ndio hiyo sasa, ndio shetani amekuwa ni marafiki zao.
ah,
Akiwaambia, yani shetani anakuambia usitoe, sababu ukitoa utakuwa fakiri, wewe utakuwa wewe maskini. Unaona vile anakuzuia shetani, ukitoa utakuwa fakiri, lakini kumbe ukitoa ndio mali yako Mungu anaiongeza na ipa baraka zaidi.
ah, ah. Ni kweli eh. Lakini kwenye kutoa, kwenye kunywa pombe na kununulia marafiki pombe, minazi, hiyo inakuwa ni nzuri, ni sawa kabisa kwa shetani.
Mtu anaweza toa hata 5,000, 10,000 kununulia hata laki nzima, mtu anamaliza kwenda kuspend.
Eh,
Mtu anakwenda ma beach cottage wapi, anaenda na magari miraa yenyewe mtu ananunua ni 6000.
ah, eh, ah,
Hiyo miraa mtu ananunua ni 5000 6. Haya, bado kwenda kutia gari mafuta kwenda bichi, kununua mabia, masoda, hiyo ni pesa ngapi?
ah, ah. Pesa mingi sana, ni kweli.
Karibia ni 50,000 ameharibu hiyo. Lakini kusaidia tu kutoa shilingi 10,000 to 10,000 only, kwenda kusaidia msikiti.
Ah. Kusema leo wacha nitoe sadaka msikitini ama madrasa.
Wanaona ni ugumu wao. Yaani ni shetani tayari amewapambia vipambo, mapambo ya dunia.
Ah, ah. Mm,
Hao wamesahau ya akhira, lakini unajua kama akhira ndio muhimu. Kwa nini niulize mtu akifa anasema ile aya inasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum, basi yasiwadanganye nyinyi mali yenu na watoto wenu, an dhikrillah, juu ya kumtaja Mwenyezi Mungu.
mm, eh, mm, mm, mm,
Waman yaf'al dhalika, basi mwenye kufanya hivyo faulaika humul khasirun, basi mtu huyo amepata hasara katika akhira kesho na katika dunia pia amepata hasara.
mm. Kweli, ni kweli.
Ala Mwenyezi Mungu akasema wa anfiqu, angalia Mungu anaposema wa anfiqu mimma razaqnakum, basi mtoe katika vile tulivyoruzuku nyinyi.
Ah, ah, ah,
Mimma yati ahadukumul maut, kabla mmoja wenu hajaifikia mauti mutoe.
ah.
Mungu anatuambia toa.
Ni kweli,
Jiulize kutoa kuna nini kutoa? Kwa nini kutaja amali nyingine imetajwa kutoa?
kuna faida kubwa sana. Mm, ni kweli.
Kutoa ni kitu muhimu sana. Fi sarai wa dhurai, Mungu anakuambia wenye kutoa kwa shida na dhiki, na anatoa kwa siri, Mungu anatoa kwa dhiki.
Mm, ah, ah, ah,
Hana pesa lakini anatoa hizo hizo, labda amebaki na pesa chakula ya 1000 na atatoa hiyo 1000 peke yake, ndugu yangu Muislamu.
ah, ah.
Lakini anaangalia mtu anapengine ana hiyo pesa ya chakula shilingi 1000, atatoa hiyo hiyo.
Kweli,
Atasema wacha mimi nitoe hii pesa, lakini Mwenyezi Mungu atanipa kunipa.
ni kweli, ni kweli. Ah,
Akifika nje pale anapata mtu anampa 5000, ama anashangaa pesa yake imetumwa 10,000 M-Pesa.
si unaona, si unaona
Sababu ile kusaidia tu Uislamu, Mungu anamjalia anatumwa pesa kwa simu direct.
kweli. Alafu unaonelea vipi hili jambo? Maanake Uislamu unavyojua mimi ni dini moja ya Mwenyezi Mungu.
Ya haki kabisa.
Ni kweli, lakini siku hizi unakuta kuna watu wanakoroka kiakili wakiuliza, mbona kumekuwa na kama Uislamu umeanza kuwa kama mara mbili? Kuna dini moja wanajiita Shia Muslimina na kuna wengine wanajiita Ansar Sunna.
Shia ya Sunni.
Ni kwa nini inakuwa kitu kama hiyo mpaka wanaweza kuta leo hawa wanaanza Ramadhani yao leo au wanaanza kesho? Kwa nini inakuwa kitu kama hiyo?
Hawa Shia kwanza ni watu wanatupiga vita sana.
Aha.
Na ni kitu ya kwanza ni watu wamemtukana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ni mtu ambaye yeye hazungumzi upuzi wala hazungumzi mambo ya uchesi wala hazungumzi kwa akili yake.
Mhm. Ah. Ah.
Wama antiqu anil hawa illa wahyi yuha.
Mm.
Mtume anazungumza wahyi kutoka juu ndo anaongea.
Ah. Ah.
Akiteremshwa Qur'an ndo anasema vile vitu malaika amemkujia nayo Jibril, anakuja na message kutoka fi samai sab'a samawati, anakuja anamweleza.
Ah. Mm. Ah. Ah.
Unaona ndugu yangu Muislamu.
Ni kweli.
Sasa hapo ndugu yangu Muislamu, ukiangalia leo hii dunia watu wanakimbilia dunia, wanatafuta pesa, pesa ndo zinawabadilisha, yani kila mtu kimwona anakuambia maisha ni magumu, lakini maisha si magumu, shetani ndo anafanya maisha na kuwa magumu, anawadanganya.
Ah. Ah. Mm. Ni kweli. Kwa hivyo hawa Ansari Sunna wako sawa kwa ile ya maongezi yao.
Unaona? Sunna ndo sunna. Mtume alisema mkitaka kufaulu fateni Qur'an na sunna zangu, Al-Qur'an al-Karim na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Ah. Asala. Maana nakumbuka sunna za Mtume Muhammad kuna kama hizi matwari maulidi.
Sawa ndugu yangu.
Kitambo wakati wa mitume kulikuwa kuna maulidi ama hakukuwa na maulidi wakati wa mitume?
Ilikuwa kuna maulidi, maulidi ililetwa tu, lakini ilikuwa hii maulidi ni bid'a. Kusema kweli, tupateni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Maulidi ilikuja ile kumkaribisha Mtume tu Madina, alafu ikafungwa hapo hapo. Hakuna tena maulidi ilikuja kupigwa tena.
Eh. Kwa hivyo wakina Sayyidina Ali, Abubakar walikuwa eh.
Hawakupiga maulidi. Hata Sayyidina Umar hakuna maulidi walipiga.
Eh.
Abubakar bin Siddiq hakuna alipiga, hakuna maulidi alipiga ndugu yangu Muislamu.
Eh.
Umar bin Khattab hakuna maulidi alipiga. Uthman bin Affan hakuna maulidi alipiga.
Ah.
Ali bin Affan
Eh. Eh.
Karamallahu wajhahu, hakuna maulidi alipiga. Tabiina tabiina baada Ali radhiallahu anhu, tabiina tabiina, au baada kina Ali kina nani hao, baada ya Waislamu ambao wema waliotangulia wote hawajawahi, kina Imam Shafi nani wote hawajawahi
Kwa hivyo ile ukweli wa mambo, hao al-sunna ni wako haki, manake ni dini ambayo ilifuatwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kabisa. Sallallahu alaihi wasallam, Mtume alileta sunna yake, lakini hakuleta maulidi wala kuleta bid'a wala kuleta Shia. Wa Shia imetoka kutoka Iran, Shia ilianza kutoka Iran huko na Imam Khomeini, kama mjua Imam Khomeini, yule ndo alileta Shia.
Kwa hivyo hizi Imam Khomeini nishasikia hadithi story zake.
Yule ndo alileta Shia. Kwa hivyo mimi sitakuleta mambo mingi, hawa watu wakaleta ile chuki, wakanitafuta, wakaniua. Maanake kule Iraq wanauana sana.
Kweli. Ni kweli, ni kweli.
Ukiangalia hata katika news utaona kuwa Iraki wapi Syria wanapigana sana watu Sunni na Washia ni maadui wakubwa.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini hapa kwetu pia wao misikiti yao wameweka kando na sisi.
Ni kweli.
Kama wewe ni Msuni utaingia msikiti wa Washia ujue. Hata mimi sasa nikitoka hapa siwezi ingia msikiti wa Shia ningeenda swali Isha sasa na tarawih naenda kuswali sasa siwezi ruhusiwa kuingia msikiti wa Shia.
Kwa sababu ya nini? Wakati dini ni moja na Qur'ani ni moja.
Imagine ndugu yangu, sababu wale wa Shia nafikiri hata labda pengine Qur'ani wana nyingine yao, maanake inavyoonekana pia kama wanamtukana Abubakar bin Siddiq, wanasema kwa ati mama Aisha alikuwa si bibi yake Mtume, eh?
Ama kuna Qur'ani nyingine tofauti na ile unayojua wewe?
Nana Aisha radhiallahu anhu anasema si subhanallah, sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndugu yangu Muislamu, katika hadithi katika Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mwenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kusema tu sallu ala, aseme Allahumma salli wa sallim ala nabii, ama sema Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, ama sema sallallahu alayhi wasallam, hizo tatu moja wapo aseme, basi unaambiwa mtu kama huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhesabia sala mara 10. Wewe umemswalia Mtume mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuswalia mara 10. Angalia thawabu ndugu yangu Muislamu, sisi tunaacha hivi hivi. Huu mwezi wa Ramadhani usiku atakana unamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaleta adhkar, unasoma Quran, Unasema Allahumma salli, unamswalia Mtume, unakaa, unataja majina Mwenyezi Mungu matakatifu, unaleta dhikri.
Haki ya Mungu. Ni kweli, kweli. Kweli, kweli. Kweli, ni kweli.
Hizo ndio dhikri unaleta ndugu yangu Muislamu, unasema subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdi.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Mwenyezi Mungu anasema maneno mawili ambayo ni mepesi sana katika ulimi, subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdi. Jifundishe kila saa useme hivyo, subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdi.
Kweli. Na ungewaambia nini ndugu zetu Waislamu, maneno yako ya mwisho kuhusu dini na kuhusu wangefuatilia vitu gani kusaidia vizazi vinavyokuja na watoto wetu?
Maneno muhimu sana. Mimi ndugu zangu, mimi sina mengi, ni kuambia tu watoto wetu na vizazi vyetu tuwasomeshe sana watoto wetu ilmu. Hata kama wewe baba hujasoma, lakini mtoto wako hakikisha amesoma ilmu na amehifadhi Qur'an. Sababu yaumul qiyama inasemekana mtoto wako wewe ndio atakuwa anakupandisha daraja. Kila kisomo juzu ya kwanza kimaliza alif lam mim, ambao Al-Baqara, yakimaliza Al-Baqara anakwenda katika
Ngazi nyingine,
juzu nyingine.
Juzu nyingine.
Maanake juzu ziko 30 za Qur'an. Kwa hivyo akimaliza juzu ya kwanza mpaka 30 unapandishwa daraja 30 ndugu yangu Muislamu.
Ni kweli.
Hebu angalia baba, wewe ukuu hujui Qur'an, mtoto wako amesoma Qur'an. Huyo mtoto anakupandisha daraja sababu wewe umempeleka katika kusoma ilmu.
Ni kweli.
Na ilmu ni kitu muhimu sana.
Ni kweli.
Ambao ndo tariqul fil janna, ndo njia katika kupeleka katika njia katika janna. Mwenye kusoma ilmu, Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ashatengeza njia katika njia kwenda janna, Subhanahu wa Ta'ala anatuambia.
Ni kweli.
Lakini sisi angalia katika hadithi ya Mtume anatuambia mwenye kusoma ilmu, hakuna kitu kitamzuia katika hii dunia na chochote.
Ni kweli.
Lakini angalia ndugu, wala utapata shida ukisoma ilmu, Mungu anakufungulia kila kitu ndugu yangu Muislamu.
Hata maisha yako yanakuwa rahisi tu, kila kitu ni wepesi.
Rahisi, hata kama una pesa lakini alhamdulillah unakuwa wewe, alhamdulillah unakula starehe kabisa, watoto wako wanakaa na raha.
Unashukuru. Kweli.
Si lazima uwe na nyumba kubwa, uwe na sijui na magari makubwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Hiyo si kitu muhimu, watu uwe na mapesa benki mingi. That is nothing to God. Mungu anakuambia hakika Nabii Ibrahim mwenyewe alimwambia Allah vipi? Yawma yanfa'u malun wala banun. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabii Ibrahim, yawma la yanfa'u malun wala banun, siku itafao mali yao na watoto wao. Alafu kuna huku nyingine anatuambia nini? Innamal azwajukum wa auladukum aduwwun lakum, yani watoto wenu na mabibi zenu ni maadui zetu. Maanake huyu mtoto usipomsomesha Qur'an atakuingiza kwa jahannam.
Kweli.
Kesho atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Huyu babangu unamuingiza janna, hapo hapo utasimamishwa, simama, kuna nini?
Ni kweli.
Amenikataza kunipeleka Eid kusoma dini. Hapo hapo utaingizwa motoni, sababu wewe utaregeshwa usiingie janna. Sababu gani? Mtoto wako kumpeleka kusoma ilmu, ulimwacha akazunguka, akaingilia mastarehe ya dunia, akasahau mambo ya ilmu.
Ni kweli. Ni kweli. Mihadarati nini?
Kwa hivyo si mimi ningependa kuambia ndugu zangu wote wapeleke watoto wao madrasa, na yule ambaye hajasoma ambaye ana miaka hata 50 aende akasome, hata ana miaka 60 nenda akasome, and even 60 years you can go. Eh? Don't lose hope.
Elimu haina miaka, haina mwisho.
Elimu haina miaka, unafika hata 70 unasoma.
Ni kweli, ni kweli.
Eh? Ikiwa unaambiwa makhalifa wote, makhalifa wote, eh? Ikiwa Abu Bakar bin Siddiq radhiallahu anhu ndio huyo alikufia na ngapi? Alienda na 63. Mtume sallam alienda na 63. Umar radhiallahu anhu alienda na 63. Eh? Haya, Uthman bin Affan ndo alienda mpaka 83, 85 hapo.
Bado anasoma.
Ndo alifariki Uthman bin wale makhalifa wanne wale.
Alifariki. Makhalifa wanne.
Wote watatu walikufa na 63. Unaona kama Mtume sallam alikufa na 63. Unaona? Huyu nani Uthman kidogo ndo alikana 85 years. Unaona ndugu yangu, mimi sina mengi.
Mwenyezi Mungu aweke mahali pema. Mwenyezi Mungu aweke mahali pema.
Mwenyezi Mungu inshallah sote Waislamu wote Mungu atuweke mahali pema. Sasa ndugu zangu, mimi ningeomba watoto wetu na sisi wenyewe tusome ilmu, ndio tutajua kesho akhera itatuambia nini na mustakbali yetu ya kesho itakuwa itafaulu mbele Allah, kesho katika dunia na kesho akhera tutafaulu ndugu zanguni.
Inshallah. Ya. Sawa.
Sina mengi.
Inshallah. Ya.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma as'aluka khayra hadha al-yawm.
Amin.
Allahumma as'aluka khayra hadhihi al-layla wa na'udhu bika min sharri hadhihi al-layla.
Amin. Amin.
Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika.
Amin.
Ya musarrif al-qulubi sarrif qulubana ala ta'atika.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ya awwal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya dha quwwati al-matin yarhamni wa yarham jami'a muslimin wa muslimati wal mu'minina wal mu'minati al-ahya'u minhum wal amwati innaka sami'un qaribun mujibu da'awati wa ya qada al-hajat rabbal alamin برحمتك يا ارحم الراحمين واجعل المسلمين.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wasifun min lillahi rabbil alamin.
طيب، أحسنتم، جزاك الله خير.
Shukran. Amin.